AM Online TV.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua ije na inbound travel insurance, bima ya wasafiri wanaokuja hapa Zanzibar, wageni ambao wanakuja Zanzibar, ambao watakuwemo watalii na wageni wengine mbalimbali ambao sio raia wa Tanzania. Bima hiyo utakuja kufanyiwa presentation hapa, itakuwa ina mambo mengi ndani yake. Itakuwa ina mambo mengi ndani yake kwa ajili ya kuhudumia wageni wetu wanaokuja hapa Zanzibar. Kama tunavyojua, Zanzibar inapokea wageni wengi, na wageni wanaokuja hapa ni wale wageni ambao wanakuja kwa ajili ya utalii, lakini wageni ambao wanakuja kwa ajili ya mikutano, lakini wageni, tuna mikutano sasa hivi alhamdulillah, Zanzibar yetu imekuwa yani wengi wanapenda kuja. Lakini wakati huo huo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama mnavyojua, chini ya rais wake Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunaendelea kuboresha huduma zetu za afya, lakini tunaendelea kuboresha masuala ya miundombinu ya kiuchumi ikiwemo barabara, tunaendelea kuboresha huduma za upatikanaji wa maji safi na salama, tunaendelea kuboresha mifumo mbalimbali ambayo lengo kuu ni kwa ajili ya kuona kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi wa Zanzibar, including wageni ambao wanaingia hapa Zanzibar. Sasa kwenye hili changamoto iliyokuwa tunayo ni kwamba kwa mfano mgeni anapokuja Zanzibar, amelipia visa Zanzibar, ameingia for that matter, anafanya shughuli zake hapa Zanzibar, lakini in case amepata tatizo, wapi tunamtekea? Wapi tunampatia huduma kwa mfano ya afya? Mgeni amekuja labda mzigo wake umepotea, tunaanza kuhangaika na airline. Na bima hii itakuwa inasimamiwa na Zanzibar Insurance Corporation kwa hapa, lakini tuna mashirikiano na international vile vile insurance ambao wanataka kuhakikisha kwamba na wao wanaifanya Zanzibar kiwe ni kituo salama ambacho facilities zote zinakuwa zinapatikana.
Mteja anakuwa hana, suppose imetokezea ajali, lakini for the current situation ya visiwa vyetu hatuwezi kumuaccommodate. The insurance ambayo atakuwa nayo, basi atapata uwezo wa kufanyiwa transfer kwenye hospitali yoyote duniani kwa mujibu wa ile cover anayo. Kwa hiyo it doesn't limit kwamba lazima atibiwe Tanzania au it doesn't limit lazima atibiwe Zanzibar. Ikiwa matibabu yake yanahitajika kuwa Nairobi, basi atafanyiwa medical evacuation mpaka Nairobi kwa ajili ya matibabu. Anatakiwa kufanyiwa matibabu, anasisitiza arudishwe nchini kwao, let's say Madrid, Spain, wapi, basi insurance itacover the expenses ya kumsafirisha yeye na kumpeleka katika nchi anayotakiwa kwenda kutibiwa. Kwa it doesn't limit lazima atibiwe Zanzibar. Kwa ile hofu ya kuwa sisi matibabu yetu kidogo hayako vizuri, tutaiondoa.
AM Online TV.